Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema askari waliokuwa wanashikiliwa na jeshi hilo kwa uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo cha Usafirishaji cha Taifa NIT Akwilina Akwilini wameachiwa huru baada ya uchunguzi uliofanyika kubaini kuwa hawana hatia. Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Kilichofanya askari wale wakamatwe ilikuwa ni kwa ajili ya kupeleleza kama pengine yeyote alishiriki katika kufanya kosa lile, lakini upelelezi ulichobaini ni kwamba askari wale hawakushiriki katika kusababisha mauaji ya marehemu Akwilina. Kilichofanya Akwilina auawe ni maandamano haramu yaliyofanyika ambayo yalipelekea sasa umma wa watu kukusanyika, vurugu zikatokea na milipuko ya risasi. Kwa kuwa kundi lile lilikuwa ni la watu mbalimbali, hakuna aliyeweza kuthibitisha kwamba ni risasi ipi iliyosababisha kifo cha Akwilina. Kwa hiyo niseme tu kwamba wale askari waliachiwa kwa maelekezo ya mwanasheria baada ya jarada kwenda kwa mwanasheria. Alisoma ushahidi uliokuwepo na ulikuwa ni hafifu kiasi kwamba usingeweza kuwaunganisha askari wale ambao kimsingi waliitwa pale kwa ajili ya kuzuia maandamano yaliyokuwa yamefanyika.
Lazaro Mambosasa, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambaye pia amesema jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni wafanyakazi wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL kwa tuhuma za wizi wa data za shirika na kuuza kwa taasisi binafsi kinyume na sheria, huku akidaiwa kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 46.